Watanzania, hebu tumsikilize huyu kidogo.
Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Wote tunataka tuchaguliwe.
Wote tunataka kuchaguliwa. Kwa hiyo sababu ya kukinukisha na wao wanataka kuchaguliwa, ndio tunatakiwa tukafe ili yeye achaguliwe. Hakuna sababu nyingine. Yaani sababu nyingine utakayoiweka ni ya kutengeneza. Sababu ni anataka kuchaguliwa, na kweli amekinukisha. Watu wamekufa ili tu achaguliwe. Sababu zingine hizi zinazotengenezwa, sijui nini, sijui tunataka katiba, sijui hivi vyote, sababu ni anataka kuchaguliwa. Tanzania, huyu anayesema anahitaji kuchaguliwa, kwa hiyo tukakinukishe. Na kukinukisha unatumika wewe mwenzangu na mimi mwenye hali ya chini. Hilo la kwanza. Msikilizeni huyu.
Funga kanisa mpaka Yesu arudi. Utekaji haukubaliki. Hatutakubali mtu atekwe, awe Muislamu awe Mkristo. Makanisa ya ufufuo na uzima.
Kwani swala la kutekwa limeanza kwenye vipindi vya kampeni au alisubiri kuja kulitamka kwenye vipindi vya kampeni? Huyu ni mchungaji anavyojiita, na kuna wengine wanajua kabisa kama huyu mfanyabiashara. Tanzania, tusijidanganye, tusijidanganye na tusidanganywe. Huyu anajiita mchungaji, huyu sio mchungaji, huyu mfanyabiashara. Hizi zote anazoongea hapa kashachukua hela, kajificha huko, akaja kwenye mitandao ili kurubuni wale ambao, sababu si unajua misafara ya mamba na kenge wapo. Ndugu zangu wa Tanzania, tusiwasikilize ambao hawapo hata na sisi, wanajificha alafu wanakurubuni wewe. Watu wamekufa. Kwani Mange Kimambi kaja kumsaidia hata mmoja kuzika? Wanarudia tena, sijui tarehe ngapi. Tanzania, shtuka, wanakurubuni. Huyu Lissu alikuwa anauguzwa huko, aliyeenda ni nani? Si mama huyu huyu jamani. Alafu tukisema ukweli tunaambiwa tunatumwa. Tunatumwa na nani? Nyinyi si mnakaa mnadanganywa. Sasa basi semeni na mimi nadanganywa basi, sio natumwa. Lakini mimi siwezi nikakubali nishiriki upuuzi kwa watu ambao wana uchu na madaraka kutumia nguvu. Kwa sababu mama huyu huyu ndio alimpata Tundu Lissu kumpa pole kwa matatizo aliyoyapata. Mama huyu huyu ndio kamrudisha Tundu Lissu, aliwapata wote, rudini nchini. Vimefika vipindi vya uchaguzi wanageuka. Tusitambue. Na mtu anaongea kabisa kwamba tunataka tuchaguliwe wote, kwa hiyo tunaenda kukinukisha, na amekinukisha kweli. Hata hapa penye wanasema najua mnaongea nyie kisomi kwamba eti tunataka huyu kashaongea. Yaani hapa mimi kama mimi, serikali mnanifundisha kitu gani? Yaani huyu ameongea tukakinukishe, ndugu zangu wamekufa. Alafu wewe serikali unasema huyu anachokiongea huyu yuko sahihi. Hapana. Kama yuko sahihi, hapana. Yaani mimi na ambaye anaufahamu kama mimi, mtueleweshe vizuri. La sivyo. Yaani huyu isiji katokea vifike vipindi vya kampeni nimuone mkoa wangu anakuja kupiga kampeni. Ndugu zangu wamekufa kwa sababu aliwalubuni. Maliziano gani? Maliziano yapi? Damu zimemwagika. Maliziano yatarudisha roho za watu. Serikali tuelewane vizuri. Yaani mnielewe. Yaani hapa naombeni mnieleweshe vizuri. Kuna watu wamelubuni kwamba tuandamane, polisi wako nyuma zetu, wanajeshi wako nyuma zetu, na watu wakasikiliza yale maneno wanayosema hao watu. Watu wamechoma mashule ya kusoma watoto zetu, afu ionekane huyu aliyehamasisha. Serikali naombeni mimi mnifahamishe vizuri hapo, wasije wakajichanganya ndani ya mkoa ambao nipo mimi, kwa sababu kama ni makundi tumeshatengeneza tayari.